Huyu mjane alimwendea yule dhalimu, kadhi dhalimu, kwa sababu alikuwa anamfahamu ya kwamba yule kadhi dhalimu ni jaji. Alikuwa anajua kwamba huyu ndiye kazi yake. Anajua huyu ndiye atakayenipa hatima yangu. Ndio maana hakuacha kumsumbua. Tunapoenda kwa Mungu, tuende tukijua kwamba Mungu ndiye anayetujibu maombi yetu. Tukiwa na imani ya kwamba tutapokea kutoka kwake, kwa sababu hakuna mwingine, ni yeye peke yake ndiye anaweza kutupatia hatima zetu. Kama huyu mjane alivyoenda kwa yule jaji akiamini kwamba hakimu huyu ndiye anayeweza kuleta hatima yangu. Manake asingekuwa na taarifa za yule hakimu asingemwendea. Lakini kwa sababu alikuwa na taarifa za yule hakimu, aliweza kumwendea na alipata hatima yake. Ndivyo hata sisi leo, kwa sababu tunayo taarifa sahihi ya Mungu wetu tunayemwabudu, na hajawahi kutuacha, na matendo yake tunayaona kila siku. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye maombi, twende tukiamini ya kwamba atajibu maombi yetu, kwa sababu tuna imani na tuna uhakika wa kwamba hatima zetu zinapatikana kwa Mungu tunayemwabudu. Kama huyu mjane alivyokuwa anaamini ya kwamba hatima yake inapatikana kwa yule jaji, ndivyo hata sisi tunapokwenda kwa Mungu wetu twende tukiamini ya kwamba yupo na yeye pekee ndiye anayeweza kutujibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jioni ya leo tutakapoingia kwenye maombi, tuhakikishe ya kwamba tunakwenda kwa imani ambayo haina mashaka, kwa sababu tunayemwendea tunafahamu ya kuwa yupo, tunafahamu ya kuwa huwa anajibu maombi yetu. Kwa hiyo hatutakwenda kwa doubt, hatutakwenda kwa mashaka yoyote, tutakwenda tukiwa tuna imani ya kwamba tunajibiwa maombi yetu. Kama jinsi huyu mjane alivyoenda akasema, kazi huyu ndiye anayeweza kujibu. Haijalishi ya kwamba hajali watu, haijalishi ya kwamba hamchi Mungu. Ninachojua huyu ni hakimu, ataweza kutoa hatima yangu. Kitu pekee ambacho kinaweza kukusaidia unapoingia kwenye maombi jioni ya leo, usiende kwa kujihesabia haki. Mjane yule wakati anakwenda, hakwenda kwa kujihesabia haki. Alikwenda kama mnyonge aliyeonewa, akitafuta haki. Hivyo na sisi tunapoenda mbele za Mungu tusiende kwa kujihesabia haki. Ukiendelea kusoma hii sura ya 18 utaona Farisayo na mtoza ushuru walipokuwa wanamwendea Mungu kumwomba. Farisayo anasema ya kwamba siku zote anatoa sadaka, anamcha Mungu vizuri na ameshika sheria. Lakini yule mtoza ushuru anasema kwamba mimi ni mwenye dhambi. Maana yake hajajihesabia haki. Yesu anasema walipotoka, yule mtoza ushuru amefanyaje? Amesamehewa, ameinuliwa, amebarikiwa, amepokea kwa sababu alijishusha. Kumbe principle ya kupokea ni kushuka na kunyenyekea. Principle ya kupokea Ni kuto kujihesabia haki. Ni kumfuata yule ambaye anatoa haki atupatie haki. Haleluya. Kwa hiyo jioni ya leo tutakapoingia kwenye maombi, hakikisha unakwenda mbele za Mungu, usijihesabie haki. Unakwenda mbele za Mungu ukiamini ya kwamba Mungu anakwenda kukujibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana.